Haleluya tena. Waraka wangu kwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kwamba aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Said Hussein Mansur, ambaye bila shaka nadhani ameondolewa kwenye wadhifa wake, nafasi aliyokuwa nayo na kupewa ubalozi. Lakini mimi niseme jambo moja ya kwamba mimi kama mtumishi wa Mungu ama kama mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile niliumia kulingana maneno ambayo aliagizwa mtu na kanazungumza ya kwamba tulijua kwamba mtu atakapofariki ndipo atakapotulia, lakini kiongozi wangu au baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile amejaribu kupiga kelele kwenye jambo la kuhusu ya kwamba aidha aitwe achukue mamlaka, achukuliwe hatua ya kwamba kwa nini alifanya jambo hili wakati ni jambo ambalo ni jinai kwa Mungu na kwa wanadamu. Lakini Said Hussein Mansur huyo tena ndiye amehamishwa kuwa balozi. Mimi niseme ya kwamba mtu muuaji hana nafasi tena kupewa wadhifa mwingine. Mtu muuaji hana wadhifa tena kupewa nafasi nyingine, hana nafasi tena ya kutumikia ama kuwa juu ya watu fulani, hana nafasi tena. Hii inaonyesha kwamba ili jambo alilifanya, kwa sababu ikiwa hajalifanya ilitakiwa aitwe pia naweze kutoa maelezo yake. Ushahidi wangu ni kwamba najua unaweza kanichukulia tu ya kwamba wewe umejua kama alimuua. Nachosema ni kwamba jaribu kufuatilia maelezo mengi ya kiongozi wangu Mbarikiwa, lakini pia hata katika mitandao yenu yeye alisema ya kwamba tulijua kwamba mtu akafariki ndipo atakapotulia. Sasa amejaribu kukemea yote hayo, hakuna mahali ambapo aliweza kuonyesha ushirikiano kwamba amepinga kufanya jambo hilo, lakini leo ndiye ameweza kupewa kitengo kingine cha ubalozi. Mimi niseme ya kwamba Rais Samia, jaribu kuchukua maamuzi na kuweza kuishi maisha ambayo utakuwa juu ya wananchi, utawatetea wananchi, lakini maisha ya kuishi kwa kumlinda mtu anayefanya uovu hautaweza kuishi salama pia na wewe hautaweza kubaki salama, kwa sababu huyu itakiwa achukuliwe hatua kama jambo kulifanya. Kwa nini atoke kwenye kitengo? Atoke kwenye kitengo pasipokuwa na maelezo maalum, lakini pia kwa nini apewe? Kwa nini hakuwahi kukanusha ama kuja kuletwa naye pia akaonyesha kwamba je, hili jambo kulifanya? Sasa huyo tena ndio anapewa wadhifa mwingine, maana hata anapewa wadhifa mwingine atakuwa tena sehemu nyingine kwa watu wengine, lakini hakuwa na mamlaka. Lakini pia sheria yenu nyie ilisema ya kwamba mtu anayekuwa ama aliyewahi kuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa akija akaacha kazi fulani hatapata nafasi nyingine ya kazi, lakini pia huyo mmempa nafasi na wadhifa huo. Ni waonye wa mamlaka, ni Samia ya kwamba jambo lolifanya jaribu kulichunguza na ulichukulia hatua. Nachoamini ni kwamba Mungu ipo siku atakuja ahukumu makosa yote na maumivu ambayo tunapitia. Amen.